Dirisha kubwa la usajili lipo wazi. Young Africans, Azam, Simba Sports Club na timu zote za ligi kuu ya Tanzania Bara zipo sokoni kwa ajili ya kutafuta maboresho ya vikosi vyao, kwa maana wanatafuta wachezaji ambao wanakuja kuziba mianya ambayo msimu uliopita ilionekana kuwa na tatizo kwenye vikosi vyao. Kuna taarifa mpya ambayo inahusishwa na Young Africans kutoka nchini Uganda kwa ajili ya mchakato wa kujiunga na timu hiyo msimu ujao. Mchezaji huyo sio mwingine bali ni Hassan Ssenyonjo. Kifaa kinachokuja kinatoka katika kikosi cha Wakiso Giants ya Uganda, ambapo kwa mujibu wa chanzo cha ujio wake ni kwamba pendekezo la kiungo mkabaji wa Young Africans Khalid Aucho ndiye amependekeza Hassan Ssenyonjo kuja kujiunga na Young Africans ambaye pia ni Mganda. Ipo hivi, Young Africans inapambana kusaka mchezaji wa kusaidizana na Khalid Aucho eneo la kiungo kama kocha Miguel Gamondi alivyosisitiza. Hivyo leo watakuwa na ugeni wa kiungo huyo anayetajwa kutazamwa kwenye mchezo wa kirafiki utakaochezwa Jumamosi wiki hii dhidi ya vijana wa Safari Lager. Kiungo huyo anatarajiwa kutua jioni kwa ndege ya Uganda, kisha ataungana na mastaa wengine wa Young Africans kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki utakaopigwa Jumamosi usiku kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga kabla ya kutua kwa kiungo huyo ilifanya mazungumzo na kiungo Yusuf Kagoma ambaye tayari amemalizana na Simba kwa mkataba wa miaka 2. Hivyo ujio wa Ssenyonjo huenda likawa chaguo sahihi na mchezaji huyo akabaki baada ya mchezo huo kwa ajili ya kusaini mkataba, kwani ana uwezo mkubwa wa kukaba na kuanzisha mashambulizi kwa wakati mmoja, kitu ambacho Miguel Gamondi anakihitaji kutoka kwa kiungo huyo, na hicho ambacho ndicho kinachoendelea ikiwa Engineer Hersi yupo mapumzikoni. Na je, ujio wa Hassan Ssenyonjo kwenye kikosi cha Young Africans unakuwa unaenda kuongeza kitu kikubwa ikiwa Khalid Aucho anamfahamu vyema, na inatajwa yeye anakuja kuwa mbadala wa Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans, na huu kama utakamilika, basi utakuwa ni usajili mwingine bora kwa Young Africans.